Mbunge tulionaye sasa hivi ni Emmanuel Adamson ni nani? Mwakasaka. Huyo ndio mbunge. Huyo ndio anatekeleza ilani ya chama, tumempa mpaka 25, mpaka tuseme kwamba bunge limevunjwa. Saa hiyo sasa hivi tunarudi kwenye uchaguzi. Hawa wengine hawa kwa Wasukuma tunaoitaga, mimi ni Msukuma, sijui nyie kwa Kinya, wewe sema Mnyamwezi. Wale hao wengine tunawaitaga bajingi, sijui nyie mnawaitagaje? La kwenu gumu zaidi, bora la kwetu rahisi. Sisi tunaita bajingi, maana yake kwamba kuna mtu yani anamkuta mtu yuko kwenye process, anaendelea na mautaratibu wake. Sasa kuna mwingine anakuwa anapita pita hivi. Lakini tunaendelea kama mnavyosema 25 tuna jambo letu kwa mama yetu, si ndio? Daktari Samia Suluhu Hassan. Na wana Kigamboni mmenihakikishia kwamba tuna jambo Jamani, wangapi wananipenda?
letu.
Wangapi wananipenda? Yaani kama mnanipenda niendelee kuwa mwenezi wenu. Naombeni huyu mama rais wetu apate kura za kutosha.
Amepata.
Katibu wenu alikuwepo siku ile, alisema mahali popote tutakaposhindwa, alisemaje? Sisi viongozi, yani tutakwenda kujieleza kwamba kwa nini umeshindwa, na wakati uliletewa miradi na mlipelekewa kila kitu. Sasa kama mnanipenda kanuni niendelee kuwa mwenezi na Mafora aendelee kuwa kamati ya siasa, tuandaeni kura za kutosha kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ziwe za kutosha. CCM oye! CCM safi. Sasa baada ya kusema hayo, niwashukuru tena kwa kunikaribisha. Lakini nijibu machache hapa ambayo mmeyaweka kwenye risala. Barabara mmesema tutaongea, kwa sababu hapa mheshimiwa diwani hayupo, ningempa akasema yawezekana kuna mpango mzuri na wodisi yao. Sasa naweza nikajibu hapa nisijibu sahihi, lakini niseme nilichukue kwa sababu tunawasiliana na mheshimiwa kila wakati. Kama kuna mahali labda amekwama, ili sisi tuweze chama kumpushi ili tuweze kufanikisha hili. Lakini na mlezi na yeye yuko hapa, naye anasikia. Na mitaro, barabara zinaenda pamoja na mitaro. Lakini umesema habari ya mikopo. Mikopo yenyewe kwa kina mama mnajua utaratibu wa mikopo, na huwa anapita wabunge nani madiwani wa viti maalum. Maana yake kwamba lazima muwe kwenye vikundi na mkopesheke. Huko nyuma ilikuwa ikiletwa mikopo inapotea. Makuku yanaletwa yanapotea. Lakini mwaka uliopita, mwaka huu nafikiri mwanzoni mwanzoni, vijana walipata na pikipiki kutoka kwenye ile 10%, si ndio? Ya 4 vijana, 4 akina mama, alafu ile 2 ya makundi maalum walipata mikopo ya pikipiki. Lakini Chama cha Mapinduzi tunaendelea kuisukuma hii mikopo ifanye nini? Iweze kuendelea vizuri zaidi. Ofisi ya chama amewajibu Mafole. Cha msingi hapa tutengeneze uchumi binafsi. Haya maeneo ya waziwazi yaliyoachwa ya kiserikali haya, wakati mwingine ni mazuri, wakati mwingine sio mazuri. Amesema utaratibu mpaka mkapewe ile eneo, muda umekwenda. Ni afadhali tukatengeneza uchumi wakati tunaandaa na kuku, tunaandaa na harambee, tunawaita watu kama kina Mafole hawa wanakuja, tunanunua, tunajenga, tunaanza kujenga ofisi ya chama. Hakuna ambacho huko inanipa shida. Chama kina miaka leo 47 kinakwenda 48, lakini hakina ofisi za chama. Lakini ukiangalia fedha nyingi sana wakati mwingine zinakuja. Kifika wakati wa wagombea, alhamdulillah huwa wanakuja huku. Lakini watu waambii kujenga ofisi za chama, tunakuwa tunawaambia tu nina wajumbe 7, nina wajumbe 50, nina wajumbe 60. Baadaye kusema jamani tuna jengo la chama hapa. Sisi ama katibu Baada ya kusema nina wajumbe 52, sema tuna jengo la chama. Majengo haya yangekuwa yameisha. Maana kipindi cha wagombea, wajumbe utakuwa unasikia wapi? Wapi? Ingia hivi, nipe location. Yaani mnapeana location. Nina imani hela hizo ambazo watu zinapatikana hizo zingekuwa zinaingia kwenye maendeleo ya chama, tungekuwa mbali sana. CCM oye. CCM oye. Na ndio maana Mafara anasema huwa tunachagua mtu, tunachagua hela. Na wote mmesema tunachaguaga nini? Tunachagua hela. Mzee Masawe amesema. Lakini huwa tuchagui kichwa cha mtu. Na ndio maana huwa anasema kuna wagombea wazuri sana Mzee Masawe. Wazuri sana ambao wangetupa maendeleo sana. Lakini kwa sababu huwa tunapigwa na upofu wa hela ambayo ni dhambi kubwa kabisa, tunawaacha. Na wenye hela sasa hivi kwenye CCM wasio na hela hawajitokezi. Anasema ukimuuliza tu mzee kachukue fomu, hey, nitawapa nini wajumbe? Nitawapa nini wajumbe? Wanachukua wenye hela. Lakini kumbe mngempa huyo mtu angewatumikia vizuri kweli kweli kuliko mwenye hela. Na mwenye hela mkishamaliza biashara imeisha. Sasa wanashangaa mzee Maforo wanasemaga haonekani, haonekani, nitaonekanaje tulimaliza biashara?
Mlimalizana.
Hivi mtu ninanunua mahindi yako tuna magunia mangapi unayo? 7. Shilingi ngapi kila gunia? Elfu ngapi nikakupa? Unanitafuta tena sionekani? Maana yake nilikwambia tuliingia mkataba kwamba kunipa kura yako nikupe shilingi ngapi? Ukasema nipe 5,000. Akakupa 5,000. Na yeye ukampa kura. Unamtafuta tena wa nini? Huwa mnamtafuta wa nini? Sasa tuache hiyo tabia wana CCM. Mpe mtu kulingana na uwezo wake alionao wa kukuletea maendeleo. Halafu sasa ukishamkopesha, ndio maana tulikuwa tunatumia zamani, nikopeshe kura yako nitakulipa nini? Maendeleo. Kwa hiyo hiyo ya muhimu sana. Kuongezewa matawi. Matawi tunakwenda takwimu. Sijui kama ile ziara ya secretariat kama ilifika, kuna mtu alikuja huko. Tunaanza tawi la mjini huwa linaanza na wanachama mia ngapi? 250 mpaka 1000, si ndio? Je, mmetimiza hizo vigezo mwenyekiti? Maana sio kukata tu matawi. Tunaangalia na idadi ya wanachama. Tunaangalia na idadi ya wanachama. Katibu wa tawi hapo. Kuanzia 250 mpaka 1000. Ndio katiba yetu. Sasa tukifika pale ndio tunaongeza. Sasa kuna wengine katibu ni kuchekesha. Mtu anakwambia, anasema tukate matawi kwa sababu anajua kuna uchaguzi huko. Kwa hiyo si wajumbe watakuja kwenye matawi. Akiwa na matawi mengi ndivyo kata inavyoshambuliwa na wagombea. Anajua tu kwamba nitengeneze matawi mengi ili niwe na kipato kingi. Mwingine anasema mbona huyu anayo mengi na sisi tunataka tuwe nayo mengi. Kwa hiyo tunaangalia idadi ya wanachama. Kigamboni na jambo lake na mama. Kadi za elektroniki tumeshazisemea sana sana. Na hapa nirudie tena kusema kwamba tuna shida, kuna kadi zinakuja mtu mmoja, kwa mfano mwenyekiti wangu mwembamba hapa, kila zinapoletwa kadi, kadi yake imo, kila wakiprinti anaprintiwaga mwembamba tu. Hasa tumelisema sana na bado tunalisema makao makuu kwamba wajaribu kuangalia jinsi taarifa zao zilivyo, halafu sasa ili ziweze kunani kadi zije. Nafikiri watatuelewa. Hili ni tatizo sio la Kigamboni tu, ni la wilaya yetu nzima, na ikiwezekana labda mkoa au nchi nzima, sijui, kwa sababu mimi ni mwenezi wa wilaya ya Tabora, lakini kwenye wilaya hii ni tatizo kubwa. Unakuta na printiwa huyo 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 mmoja, halafu anaanza na herufi A, sijui waje B, sijui waje, yani sasa ni shida. CCM oye! Kwa hiyo tunaendelea na jamani, na lenyewe kulisemea, na muendelee kutuamini kwamba chama kinafanya jitihada zote, na uzuri wa kamati yetu ya siasa inafanya kazi kweli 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 kweli.
Kwa mfano nyewe mnataka mjenge nani hapa? Sisi tunataka tujenge pale Mzee Masawe pale. Tunataka tubomoe ile ofisi, tujenge gorofa pale.
CCM oye! Mwenezi wa wilaya safi!
Wazee kama hao warefu hawataki kuwa wanaingia wamejipinda pinda, anaingia amenyooka.
Nimenyoka hivi. Tena naangalia juu.
Anaangalia na juu. Tunataka tuweke pale gorofa moja. Katibu ameshapewa notice kwamba atoke pale kianze kushushwa kitu. Kwa hiyo kwa awamu ya kwanza zimetengwa kama milioni 70 tuanze pale. Kwa hiyo tunapohangaika pale sisi na nyinyi huku hangaikeni. Sisi tunahangaika tutajengaje gorofa pale, na nyinyi hangaikeni mtajengaje hiyo huku kama tunavyoendelea kuhangaika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupongeze sana. Kati ya matawi ambayo yamepata elimu nzuri ni pamoja na tawi lako.
Jamani, makofi kwetu.
Makofi jamani, matatu ya mvua.
Sidhani Mafore kama umewahi kutoa hii elimu mahali pengine zaidi ya pale ofisi kuu, lakini leo umekuja huku.
Nipeni ruhusa kote.
Kwa hiyo Mafore anaomba ruhusa, nitakuwa naenda naye.
Amen. Piga makofi, piga makofi. Kauli ya bosi hiyo.
Lengo kubwa tunataka tujijenge na tukijenge chama. Sisi